Unapokuwa na walimu ambao tayari umesha waajiri, tayari wanaweka ile mahusiano ya karibu sana na wanafunzi, wanakuwa kama ndio walezi wao wa karibu. Sasa inapotokea mwalimu labda amepata kazi mahali pengine, kuna walimu wengine wanaweza kukupa notice, kwa hiyo kukawa na ile smooth handover na nini, anakuambia mimi nimepata, na kuja kwenye uongozi anasema mimi nimepata kazi mahali pengine na nini. Kwa hiyo tuna celebrate pamoja kwa sababu wote tunapenda watu wao wanaendelea. Kwa hiyo mnakuwa na smooth ile handover. Lakini kuna mwalimu mwingine sijui kama ni tabia au ni vipi, unakuta tu ametoweka. Siku ya kwanza inapita, mnampigia, anaweza akasema oh, naumwa. Siku ya pili akasema naumwa. Siku ya tatu anazima simu. Hiyo mi naona ni changamoto kubwa sana ambao kimsingi inanikera, kwa sababu hakuna mtu anayemzuia mtu kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine, lakini lazima kuwe na ile hali ya kujua kwamba hapa mimi ni mlezi na ninavyoondoka lazima Waswahili wanasema usinyee kambi, yani kuna kesho na kesho kutwa. Unaondoka kwa usalama, unaaga, unaagwa, unaenda mahali pengine vizuri. Kwa sababu mimi pia nilishawahi kuwa mfanyakazi na kama nilivyotangulia kusema nimeshafanya mabenki kadhaa. Kuna kitu kinaitwa notice. Unatoa notice, wenzako wanakuaga, management inakuaga, unahamia sehemu nyingine. Kesho na kesho kutwa hata unapokuwa unatamani kurudi mahali pale, basi unarudi bila tatizo lolote. Kwa hiyo changamoto, nafikiri walimu wanaonisikiliza wajue kabisa kwamba sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, unakuwa kama unawadanganya watoto pale. Usiangalie management, angalia wale watoto unaowafundisha. Unakuwa kama unawadanganya, unawapotezea muda, manake kuna ile kusubiri kwamba okay, leo unaumwa utapona, alafu baada ya hapo unakuwa unatoweka tu, huwa haipendezi. Kwa hiyo nitoe kama wito tu kwamba walimu mjitafakari, mnapokuwa mnapata mahali palipo bora zaidi ya ulipo, basi pale ulipokuwa ujue ndio kisababishi cha wewe kupata hapo mahali bora zaidi. Nilitamani kabisa na mimi mchango wangu katika jamii nitengeneze ajira. Kwa hiyo nikapata wazo la kuanzisha shule. Shule yetu inaenda kwa jina la Sullivan Provost. Ni shule ya sekondari na ni shule ya wavulana tu. Nikajua ndani ya shule sio tu nitatengeneza ajira, lakini pia itanipa nafasi ya kufanya malezi kwa vijana. Tuna idara masomo ya biashara,
Katika department yetu ya biashara tunatoa masomo mawili, tunafundisha bookkeeping pamoja na commerce. Yote haya ni masomo ya biashara ambao sisi kama department ya biashara tunatoa hapa shuleni kwetu. Lakini pia department ya biashara inaandaa wanafunzi katika hali ya kuja kujitegemea baadaye. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi namna ya kujiajiri wenyewe. Tuna mashamba hapa shuleni kwetu ambao tunafundisha namna ya kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda, ili kwamba hata wanafunzi wanapokuja kumaliza baadaye mtu anaweza akajiajiri mwenyewe na kuingizia kipato.
lakini tuna idara ya mambo ya sayansi ambapo walimu wote wanaofundisha physics, chemistry, biology wako katika hiyo idara.
We have teaching charts. We have other instruments here. Many instruments. Actually, we're basically equipped very well in teaching physics and we handle very well. Bring your kid here. Bring your son for the best of performance. If you want to prepare him in science, then it's going to meet the specialists.
Lakini pia tuna idara ya sanaa.
Idara yetu ina masomo matatu ambayo ni history, geography na civics. Na shuleni kwetu kwenye idara yetu tunafanya vizuri katika mitihani ya ndani ya shule na pia mitihani ya nje ya shule kama mitihani ya kitaifa, ambapo kwa mwaka jana tumefanya vizuri mpaka tumeingiza masomo yetu katika 10 bora kimkoa. Na mbali na hivyo, tunajaribu kuexpose watoto wetu kujifunza nje na darasani, ambako tumejitahidi kuwapeleka katika study tours mbalimbali. Walienda Bagamoyo, ambapo kule walienda kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu masomo ya historia. Tuliwapeleka University of Dar es Salaam, ambapo pale walitembelea idara ya jiografia na kujifunza kozi mbalimbali ambazo wanaweza wakazisoma baada ya kuhitimu masomo yao kwa kusoma masomo ya jiografia.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Oliver Darius Kawegele, Nafundisha katika shule hii ya wavulana Sullivan Provost ambayo iko Kibaha Mikongeni. Pia ni mkuu wa kitengo katika idara ya lugha, ambapo katika idara ya lugha tunajumuisha masomo matatu likiwemo Kiingereza, Kiswahili pamoja na Kichina. Masomo hayo hapa shuleni kwetu yamekuwa yakifanya vizuri sana. Kwa mfano, mwaka jana form 2 kidato cha pili watoto wetu tulikuwa na wanafunzi 50, ambapo wanafunzi 43 wote walipata daraja A na wanafunzi 7 tu ndio walipata daraja B. Lakini pia hata Kiswahili kimekuwa kikifanya vizuri. Mfano mwaka jana, matukio mwaka jana kidato cha 4, wanafunzi wetu walifanya vizuri, ikapelekea somo kuingia 10 bora kimkoa. Lakini pia idara ya lugha imeanzisha somo lingine ambalo ni Kichina kwa mwaka huu, limeanza mwaka huu ili kupanua wigo wa wanafunzi. Kama mnavyojua sasa hivi dunia imekuwa na watu wanajiingiza katika biashara sana. Kwa hiyo tumeanzisha Kichina ili kupanua wigo wa wanafunzi wetu hapo baadaye watakapotaka kujiingiza katika biashara tayari wanakuwa na uelewa juu ya Kichina.
Lakini kuna idara kuu ambayo unasema ni idara ya mkuu wa shule ambaye yeye ni mwangalizi mkuu.
Ninapokuwa nikitekeleza wajibu wangu kama mkuu wa shule, ninawajibika kwa Sullivan Provost Secondary School Management, ninawajibika kwenye bodi ya shule, kamati ya wazazi, wazazi, wanafunzi, wafanyakazi wote wa Sullivan na kwa serikali, kwa kuzingatia ya kwamba shule yetu hata kama ni shule ya binafsi ni shule iliyosajiliwa na kuruhusiwa kutoa elimu na mamlaka za serikali chini ya Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi.
Kama shule, kama taasisi, pia tuna vitengo kama kitengo cha mapishi, ni idara kamili kwa sababu inaangalia watoto afya zao na mambo ya jikoni. Kwa hiyo ile ni idara tunayoiheshimu sana na iko pia na kiongozi wake ambaye ana wafanyakazi wake chini. Tukiwa kama shule ya bweni, na idara ya ulinzi pia na yenyewe ina nafasi kubwa, na yenyewe ina wafanyakazi wake ambao wanashughulika na mambo yote ya ulinzi, ulinzi wa wanafunzi, ulinzi wa vifaa vya shule, ulinzi wa majengo, kila kitu. Hiyo idara inajikamilisha. Binafsi niliona kuna mahali ambapo tunaenda tukiwaadhibu watoto wa kiume kwa historia ya mfumo dume ambao ulituathiri sisi mama zao na bibi zao. Kwa hiyo unasema mtoto wa kiume wewe ili usiwe na mfumo dume tutakuacha nyuma kidogo, tuanze kuwainua wasichana. Kwa hiyo wasichana tumekuwa kweli tunawasimamia, tunawalinda wanapotoka, wanapoingia. Wakati huo huo tukidhani kaka zao wako vizuri. Matokeo yake watoto wa kiume wakaanza kusahaulika, wakaanza kuingia kwenye makundi ambao ni makundi hatarishi. Mzazi ameelekeza nguvu zote kwa watoto wa kike. Sasa mimi nikaona kama ninaanzisha shule ya watoto wa kiume, nawafundisha maadili mema, nawafundisha tatizo la mfumo dume jinsi usivyofaa, watakapokuja kuwa watu wazima wakakutana na wale wasichana waliolelewa vizuri, hiyo itakuwa ni kapo nzuri kuliko unakutana na msichana amelelewa vizuri, ameshafundishwa jinsi ya kujihami na mfumo dume, alafu anakutana na mvulana ambaye hajui kitu. Kwa hiyo unakuta yule msichana anaanza kuwa sasa ndio anadictate kila kitu, terms, financially yuko vizuri. Ndoa nyingi zikaanza kuonekana zinayumba yumba, lakini chanzo ni sisi tulioanza kuwaacha watoto wa kiume nyuma bila kwenda nao sambamba. Kwa hiyo kama Sullivan tunashughulikia sana hiyo elimu ya kujitambua kwa watoto wa kiume. Tunawafundisha wajue kwamba wao ni vichwa vya familia, na kama wao ni vichwa vya familia, kuna njia ambao wanatakiwa wawe wana behave ili watu waone kwamba wanastahili ile heshima ya kuwa vichwa vya familia. Kwanza kujiamini, watoto wetu pale wanajiamini vizuri.
Tunawapa changamoto kubwa, lakini pia kujithamini na kuonyesha kabisa kwamba tunasoma hapa ili baadaye tuje tuongoze na sio kuongozwa. Hilo hatuwezi tukalikwepa. Ili kuondoa conflict of interest lazima tuliendeleze, kwamba lazima kuwe na wanaoongoza na wanaoongozwa. Kwa hiyo mtoto wa kiume akijitambua kwamba naandaliwa, hatuongelei habari za uongozi wa kisiasa, hapana. Naongelea habari za uongozi katika level ya familia. Kuaminiwa na jamii ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa sana. Unapokuwa umeshaanzisha mradi wa shule na bahati nzuri tukaweza kupata usajili vizuri, lakini sasa nani anakubali kuwa mwanafunzi wa kwanza kwenye shule mpya? Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ili ni face mimi na timu yangu ile ya kwanza. Unaenda kwa mtu, unaenda labda kwenye shule za msingi, unaongea vizuri na watoto, lakini maswali yanayokuja kwa wazazi, umeshatoa matokeo mara ngapi? Ukimwambia kwamba mimi ndo kwanza naanza, anaona kama unataka kumchukua mtoto wake kujifunzia mradi. Kwa hiyo tulipata pingamizi sana. Mwaka wa kwanza kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa ya idadi ya wanafunzi. Kwa sisi mashule ambao ni ya binafsi tunaendeshwa 100% kwa ada za wanafunzi, kuanzia mishahara mpaka chakula na mambo mengine yote yanayohusu elimu kwa wanafunzi. Sasa unakuta unapata wazazi wengine ni wazuri sana, wanajua wajibu wao kwa sababu alivyokuja ulimpa maelekezo kwamba shule yetu ina ada hii na inalipwa kwa utaratibu huu. Kweli tunawashukuru wale ambao wanaweza kufuata ule utaratibu bila matatizo, lakini kuna wale wazazi ambao mimi nachelea kusema ni wanakuwa wanaleta usanii kwenye miradi kama hii. Unakuta anamleta mtoto hajamlipia ada, ana hadithi ndefu ya kwa nini hajamlipia ada ambayo inahusisha ukosefu wa fedha kufuatana na mambo yanayomzunguka kijamii. Anasahau kabisa kwamba elimu ni jambo la msingi kwa mtoto wake alipate, pamoja na kujibalance kwenye jamii. Jamii tunajua inapata misiba, sawa. Jamii tunajua inapata changamoto nyingine za kuuguliwa, ni sawa, haina tatizo. Lakini unapozichanganya hizo changamoto na kupunguza ada ya mtoto, kidogo unakuwa kama unahamishia lile tatizo kwenye taasisi, kitu ambacho mimi nakiona sio sawa. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba wazazi wao wanajipanga kwenye bajeti yao. Unapoenda kufanya maamuzi ya kusema mimi naingia kwenye shule fulani, na kama mtoto ndo anaingia kwa kidato cha kwanza, kumbuka kuna miaka 4, kila mwaka lazima umtengee bajeti bila kuingiliana na matatizo mengine ya jamii. Kwa hiyo hilo ni ombi kwangu kwa wazazi, ni kilio chetu kikubwa, waweze kujipanga vizuri, wao wanakamilisha ada kwa mapema zaidi. Ada hizo ndio zinazolipa walimu kwa wakati. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unasema shule fulani labda walimu wanalalamika wanacheleweshewa. Kwangu nashukuru Mungu, Sullivan Provost imekuwa ni taasisi ambayo imekuwa very stable kwenye mambo ya payments za wafanyakazi. Tunamshukuru Mungu. Lakini hatuwezi tukanyamazia kimya yale masuala yanayotuangusha kwenye swala hilo. Swala lingine labda unapokuwa na walimu ambao tayari umeshawaajiri, tayari wanaweka ile mahusiano ya karibu sana na wanafunzi, wanakuwa kama ndio walezi wao wa karibu. Sasa inapotokea mwalimu labda amepata kazi mahali pengine, kuna walimu wengine wanaweza kukupa notice, kwa hiyo kukawa na ile smooth handover na nini, anakuambia mimi nimepata, na kuja kwenye uongozi anasema mimi nimepata kazi mahali pengine na nini. Kwa hiyo tuna celebrate pamoja kwa sababu wote tunapenda watu wao wanaendelea. Kwa hiyo mnakuwa na smooth ile handover. Lakini kuna mwalimu mwingine sijui kama ni tabia au ni vipi, unakuta tu ametoweka. Siku ya kwanza inapita, mnampigia, anaweza akasema oh, naumwa. Siku ya pili akasema naumwa. Siku ya tatu anazima simu. Hiyo mi naona ni changamoto kubwa sana ambao Kimsingi inanikera kwa sababu hakuna mtu anayemzuia mtu kutoka mahali fulani na kwenda mahali pengine, lakini lazima kuwe na ile hali ya kujua kwamba hapa mimi ni mlezi na ninavyoondoka lazima Waswahili wanasema usinyee kambi, yani kuna kesho na kesho kutwa. Unaondoka kwa usalama, unaaga, unaagwa, unaenda mahali pengine vizuri. Kwa sababu mimi pia nilishawahi kuwa mfanyakazi na kama nilivyotangulia kusema nimeshafanya mabenki kadhaa. Kuna kitu kinaitwa notice. Unatoa notice, wenzako wanakuaga, management inakuaga, unahamia sehemu nyingine. Kesho na kesho kutwa hata unapokuwa unatamani kurudi mahali pale, basi unarudi bila tatizo lolote. Changamoto nyingine, sapoti ya wizara kwenye masuala ya kodi. Wajue kabisa sisi tunatoa huduma, na katika kutoa hii huduma tunahitaji kuangaliwa kwenye masuala mengi zaidi kama kodi za majengo, kodi sijui za biashara, kwa sababu ile sio biashara. Lazima wao wanasoma financials za shule husika, waone kabisa kwamba hawa watu wamekopa, wanadaiwa, hawajarudisha deni, hawaja break even. Kwa kama hatuja break even, moja kwa moja lazima serikali iwe na wenyewe inakuwa na ile sympathy kwamba hawa watu kama wamekuwa na wazo la kuwa na mradi ulioajiri wa Tanzania na unasomesha Watanzania, kwa nini tena tuwawekee mzigo wa kodi mbalimbali? Yaani unashindwa kuwaza maendeleo ya kusema niongeze facilities, unawaza kwamba kodi nitailipa vipi. Kwa hiyo hicho ni kingine ambacho mimi nasema serikali ituangalie mashule ya binafsi kwa ukaribu zaidi, iwe inafanya zile auditing zake ya kinifu na kuona kabisa kwamba hii shule hapa ilipo inahitaji support ya miaka kadhaa ijayo, na katika hiyo support tutafanya 1, 2, 3, badala ya kuzijumuisha zote zikaonekana ziko level moja na kila sheria ikazihusu zote. Shule kama ilivyo imeajiri watu si chini ya 25. Ni mchango mzuri kwa taifa kwa sababu hawa watu 25 ni watu wenye familia zao ambazo zinategemea hiyo ajira. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kwamba ni mradi ambao unachangia kwenye jamii kwa kiwango kikubwa. Lakini si hivyo tu, hata kwa majirani tuko nao vizuri, wale majirani wetu wa Mikongeni tuko nao vizuri, wanajivunia kwamba wana taasisi inayoitwa Sullivan Provost.
Shule hii imekuwa ikitoa mchango mkubwa sana kwa jamii inayozunguka eneo hili. Imekuwa ikisaidia baadhi ya familia ambazo hazijiwezi kujikimu kimaisha. Vile vile na sasa imekuja na mpango mahususi wa Sullivan Cup, ambayo lengo kubwa la mpango huu ni kuwakutanisha wananchi pamoja, wanamichezo na viongozi mbalimbali kwa lengo la kuisaidia serikali katika kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo. Pia ni kutoa elimu ya malezi kwa wanamichezo, vijana na watoto. Pia kutoa elimu kuhusu athari za madawa ya kulevya, pia kupiga vita vitendo vya ulawiti na ubakaji na uporaji kwa watoto na watu wengine. Pia lengo la shule hii inatoa elimu kuhusiana na matumizi ya vyombo vya moto. Elimu hii itahusiana na dereva bodaboda na wale wote wanaotumia vyombo vya moto, kama na madereva wa magari ya abiria na wale ambao watembea kwa miguu. Shule hii pia imetusaidia sana katika kutoa elimu mbalimbali zinazohusu kuhamasisha watu kufanya kazi, wasikae bure kwa masuala mazima ya kuletea maendeleo.
Kwa hiyo pale michezo mingi watoto wanacheza pia na vijana wa kijijini, mashindano ya mashule ya jirani na nini, tuko active sana kwenye UMISETA. Kwa hiyo ni shule ambayo inajitahidi kujichanganya katika jamii, hatujajitenga.
Lengo kubwa la michezo na department ya sports hapa Sullivan ni nini? Kwanza ni kuwafanya vijana kuwa active muda wote, lakini pia kuwajengea baadhi ya misingi ambayo kwa wale ambao wana vipaji hata watakapokuja kumaliza shule waweze kuendeleza vipaji vyao. Of course hatuwezi tukafundisha full package katika swala zima la michezo, kwa sababu ukiangalia uti wa mgongo shuleni ni academic. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa Baadhi ya vionjo au baadhi ya principle ambazo zitaweza kuwasaidia wao watakapokuja kumaliza shule, wanapokuja kuendeleza vipaji vyao.
Kwanza tulipo sasa hivi ni shule ya ordinary form 1 mpaka form 4 tu. Kwa hiyo tunavyozidi kusogea kwa miaka ijayo tunategemea kufungua pia advance. Hiyo haikwepeki. Lakini kwa jinsi ambavyo tunaona mahitaji ya jamii na mahitaji ya serikali inavyosisitiza kwamba tufundishe watu skills zaidi. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na branch ya VETA, ndio matarajio yetu ya baadaye. Lakini pia kwa baadaye Mungu akijalia, kwa sababu tuna eneo pia kubwa, hata kufikisha katika level ya chuo, yani chuo kikuu au chuo cha kati, hilo pia lipo kwenye mipango mkakati ambayo ni ya mambo ya baadaye. Kwa hiyo Sullivan kama Sullivan itakuwa na matawi ya aina mbalimbali ambayo yanafanya shughuli tofauti tofauti. Lakini tunakaribisha pia wawekezaji ambao watataka kujiunga na taasisi yetu kwa sehemu mbalimbali tulizozitaja. Sio lazima tusubiriane, anaweza akaja mwekezaji tukaanza wing nyingine ambao inaweza ikaenda sambamba. Kwa maana kwamba kwa mfano hiyo issue ya VETA, kama tunapata mwekezaji kwa sababu tuna eneo, anaweza akaja tukafanya tathmini tukaona tunaianzisha vipi. Lakini pia girls school tunaweza tukawa na wing nyingine ambayo ni Sullivan Provost Girls Secondary School. Tukipata mwekezaji hatuna shaka tunaweza tukaanza pia. Uzuri Kibaha ina maeneo mazuri sana kwa ajili ya miradi kama ya shule. Mimi naomba nitoe shukrani kabisa kwa wazazi wote ambao wametuamini katika vipindi vyote vilivyopita, kuanzia tulivyoanza form 1 yetu ya kwanza 2012 na kutoa form 4 yetu ya kwanza 2015. Kuna wazazi walituamini wakaleta watoto wao. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapa shukrani sana. Wameendelea kuwa mabalozi wazuri, ndio maana shule yetu inakuwa. Lakini wazazi na wanafunzi wote waliopita Sullivan mpaka sasa hivi, mimi kwangu ni baraka kubwa sana, na washukuru. Na washukuru hata walimu na wafanyakazi wote ambao wamefanya kwenye taasisi yetu. Wameleta mchango mkubwa sana. Haijalishi amepita kwa kipindi gani, lakini kama ulishawahi kupita Sullivan, wewe ni wa maana sana kwetu na ni wa thamani, tunakuthamini na tunakushukuru sana, kwa sababu wanasema kila kitu ni stepping stone. Kila kitu kinachopita pale tunajua kina mchango. Hata wale wanaokuja tu kufanya window shopping, kuulizia, kufanya nini, nao pia tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wametuheshimisha. Tunashukuru jamii iliyotuzunguka, jamii ya Mikongeni kuanzia serikali za mitaa. Tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa ni walinzi wetu wazuri sana na wamekuwa wakitutia moyo. Tunafanya wote mema, tunashangilia wote, yale magumu ambayo tunapitia tunashangilia, tunayashughulikia kwa pamoja. Ikitokea changamoto yoyote tunashirikishwa. Kwa hiyo na wenyewe nawashukuru, mchango wao ni mkubwa sana. Lakini zaidi watu wa media, nawashukuru mno RFK TV ambao imeweza kutufikia na kutaka kujua zaidi undani wetu. Hiyo inaonyesha wanatuthamini na wanatujali na wangetamani watu watufahamu kupitia wao. Nawashukuru sana sana Mkurugenzi Francis Kavishe, na kushukuru sana na timu yako nzima. Kwa kweli karibuni sana Sullivan, mtuletee vijana na tuweze kuendelea kulijenga taifa kwa pamoja. Manake wanasema huwezi ukafanya kazi peke yako, lazima ufanye kazi na jamii. Namshukuru Mungu ambaye ndio muweza wa yote aliyetuwezesha kufika mahali hapa mpaka tunaongelea habari za Sullivan Provost. Ni kwa uweza wake tu, hakuna mtu ambaye anaweza akasema nina vitu vya ziada kuweza kufanya miradi kama hii, hapana.
Mimi nasema kwa benki huwa tunasema macustodian. Mimi najiita ni custodian tu. Mungu amesema wewe na kuweka kama mwangalizi wa huu mradi kwa nafasi nitakapokuwepo duniani, lakini huu ni mradi endelevu. Kwa hiyo atakayepokea kijiti na yeye atakuwa na nafasi yake na kadhalika na kadhalika. Huu sio mradi wa kusema unaisha kesho au kesho kutwa, ni mradi endelevu. Sasa hivi ni kwa zamu tu nayeuangalia na kuangalia mambo yanavyoenda na kuratibu. Naweza nikawa ni mimi Rachel Kalinga Mwalukasa aka Grandma, lakini next time anaweza akawa mtu mwingine naye akawa na mchango wake. Karibuni sana Sullivan, Mungu awabariki.